Hapa ni eneo la Kakanmoru lililopo kata ya Oloipiri katika pori tengefu la Loliondo. Hili ni eneo ambalo lipo ndani ya kilomita za mraba 1500 ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezibakisha kwa ajili ya kulihifadhi kati ya kilomita za mraba 4000 ambazo zilikuwa sehemu ya pori tengefu la Loliondo. Kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kibinadamu, serikali iliamua kuzitoa kilomita za mraba 2500 za pori tengefu la Loliondo kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa eneo la Loliondo. Hata hivyo, pamoja na serikali kuamua kupunguza eneo la pori tengefu la Loliondo kwa kilomita za mraba 2500 na kuzigawa kwa wananchi ili wafanye matumizi bora ya ardhi hiyo, bado kuna watu wameendelea kuvamia eneo la kilomita za mraba 1500 ambazo zimetengwa kwa ajili ya uhifadhi. Kama unavyoona, eneo hili limejengwa maboma ya mifugo pamoja na shughuli nyingine za kibinadamu zinaendelea, na hivyo kuharibu mazingira ya eneo hili muhimu kwa uhifadhi. Uharibifu huu inasemekana unafanywa na watu ambao si wa Tanzania, bali ni wanasiasa kutoka nchi jirani. Ikumbuke kuwa eneo hili ndio uhai wa hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ya kutengeneza mzunguko wa wanyamapori katika hifadhi hizo, na pia ni eneo muhimu sana kwa wanyama kuzaliana. Aidha, eneo hili ni chanzo kikubwa cha maji ambapo asilimia 60 ya maji katika hifadhi za Serengeti, Ngorongoro, Grumeti, pori la akiba la Maswa na mengine, maji yao yanatokana na eneo hili la kilomita za mraba 1500. Hivyo shughuli za kilimo na kuingiza makundi makubwa ya ng'ombe na mifugo mingine ni kuhatarisha hifadhi yetu muhimu ya taifa ya Serengeti na eneo la uhifadhi la Ngorongoro.